Jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za mauaji ya wanawake 8 katika wilaya ya Masasi mkoani humo katika matukio 8 tofauti, huku vifo vitano vikisababishwa na wivu wa mapenzi. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema tangu Machi 2022 mpaka siku ya jana Alhamis tarehe ya 11 Agosti mwaka 2022 matukio manane ya mauaji yameripotiwa. Amesema matukio yote ni wanawake ambao wameuawa na wawili ni ya kuwania mali, huku matano ikiwa ni wivu wa mapenzi na mmoja amemuua ndugu yake kutokana na kuwa na tatizo la akili. Amesema katika tukio la mauaji ya mtu mmoja alijulikana kwa jina la Mwanahawa Hashim Milanzi mwenye umri wa miaka 47, mwalimu wa shule ya msingi Mbaju, ambaye amefariki akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nanda. Kaimu kamanda huyo wa polisi amesema kwamba katika uchunguzi uliofanywa na daktari umebaini kifo chake kimetokana na majeraha katika ubongo na kuvuja kwa damu nyingi, ambapo mtuhumiwa Hamza Saidi Mtila mwenye umri wa miaka 29 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi ili kujua sababu ya kutekeleza mauaji hayo, ingawa taarifa za awali zinaonyesha kuwa ulikuwa ni wivu wa kimapenzi. Katika tukio jingine, jeshi la polisi linachunguza kuuawa kwa Fatma Bakari Suleiman, ambapo majira ya saa 12 kata ya Mkuti aligundulika kuuawa na watu wasiojulikana baada ya kulawitiwa katika gofu jirani na nyumbani kwao. Amesema mwili wake ulifanyiwa uchunguzi na kubaini chanzo cha kifo chake ni kukosa hewa mara baada ya uso kugandamizwa ardhini kwa muda mrefu. Akinukuliwa anasema kwamba kwenye eneo la tukio vilikutwa kitambulisho cha mpiga kura, laini mbili za simu na kofia ambazo zitasaidia katika uchunguzi na zinatumika kama vielelezo. Lakini majira saa 3 usiku marehemu akiwa na dada yake waliingia kula chakula cha usiku na haijulikani alitoka saa ngapi ndani hadi asubuhi walipobaini amefariki dunia jirani na nyumbani kwao. Kamanda huyo amesema. Ameongeza kuwa watuhumiwa wamekamatwa na wamekwisha kufikishwa mahakamani, kasoro kesi moja ambayo mtuhumiwa bado hajapatikana. Hicho ndicho ambacho kimetokea huko Mtwara, kesi za mauaji 8, 5 zikiwa ni wivu wa mapenzi.